Katika mipango yote, hakika tunaye Mungu, wala hatubahatishi. Hakika tunaye Mungu.
Shalom, shalom mwana wa Mungu unayetutazama kupitia katika mitandao yetu ya kijamii. Wewe unayenitazama kupitia TikTok, unayenitazama kupitia YouTube, Facebook, katika mitandao yote. Majina yangu naitwa Pastor Elisha Giligili na ninayo furaha kupata nafasi hii ya kuzungumza na wewe. Ninao ujumbe ambao natamani tuweze kusikiliza na kujifunza pamoja. Kabla ya yote tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Jehova, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji huyu. Baba, popote alipo, ninakusihi neno lako hili likaguse na kubadilisha maisha yake. Wewe ni Jehova uliyesema unalituma neno lako. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtazamaji huyu. Sijui anapitia nini, lakini ninaamini kupitia neno hili utaenda kumuhudumia. Ninaamini Baba utatenda, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi mpendwa, ninazo dakika chache tu za kuzungumza na wewe kuhusiana na ujumbe ambao niko nao. Ujumbe huu unasema vikwazo katika mwanzo mpya. Mungu ametupa nafasi ya kuanza upya. Tunapokuwa tuko mwanzoni katika mwaka huu wa 2024, ni nafasi mpya Mungu ametupa ili kuanza upya. Lakini ziko changamoto zinazoweza kujitokeza na zikawa kikwazo katika mwanzo mpya. Leo tutaangazia katika kitabu cha Kutoka. Somo letu linatoka katika kitabu cha Kutoka, na katika kitabu hiki tutasoma sura ya 12 na ule mstari wa 38. Kitabu hiki ni wakati Mungu anataka kuwatoa wana wa Israeli katika utumwa baada ya kudumu kwa takriban miaka 400. Sasa Mungu anawakumbuka na anahitaji kuwatoa. Akatumia mkono wenye nguvu chini ya mtumishi wake Musa. Tunasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Mungu alipokuwa anawatoa wana wa Israeli kutoka katika mikono ya Farao, kulikuwa na kundi la watu wengine ambalo nalo likaamua kuambatana nao, likajiungamanisha na wana wa Israeli ili kusudi waweze kwenda huko ambako Mungu anawapeleka wana wa Israeli. Hili lilikuwa ni kosa kubwa ambalo walifanya wana wa Israeli, na ni kosa ambalo hata kwenye maisha ya kawaida na wewe pia unaweza kufanya. Kwa nini tunasema ni kosa? Tukiangalia katika kitabu cha Hesabu, na ile sura ya 11. Tukiangalia katika kitabu cha Hesabu sura ya 11, tunaona jambo la kuhuzunisha kidogo hapa kwenye ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Mstari wa 5, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana. Tunaona wana wa Israeli hapa, lile kundi walilokuwa wanaambatana nalo lilikuwa ni kundi lililokuwa linawaonea wivu yale ambayo Mungu alikuwa anawatendea. Kwenye mstari wa 4 sura ya 11 kwenye kitabu cha Hesabu tunaona neno la Mungu linasema, kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wakashikwa na tamaa. Moja kati ya kikwazo ambacho ni kikubwa kilichowagharimu wana wa Israeli na kusahau wema wa Mungu waliotendewa ilikuwa ni wale watu waliokuwa wameambatana nao. Kumbe wale watu walikuwa wanawaonea wivu, wanawaonea wivu jinsi Mungu anavyowatendea, lakini ule wivu ukapelekea kuwaeleza maneno ambayo wao wakasahau wema wa Mungu wakaanza kulia. Kuna vitu Mungu anaweza akakutendea, lakini kuna watu ambao ukawa nao wakawa wanaumia kwa jinsi ambavyo Mungu anakutendea, kwa jinsi ambavyo Mungu anakubariki, kwa jinsi ambavyo Mungu anayatengeneza maisha yako. Kuna watu wanaumia, wanajiuliza kwa nini hii hali inatokea kwako na wala si kwao. Ndiyo maana wakati mwingine Mungu anapokusemesha jambo, kama unahitaji kushirikiana na watu, basi muombe Mungu kwa ajili ya watu unaotaka kushirikiana nao. Si kila mtu anafurahia mafanikio yako. Si kila mtu anafurahia jinsi Mungu anavyotenda mambo makubwa kupitia wewe. Kuna wengine wanaumia ndani ya nafsi zao na wanatafuta sababu na namna ya kukukosanisha na Mungu. Yamkini wana wa Israeli walikuwa wamelizika na ile mana, lakini kwa kuwa lile kundi lilikuwa linaona wivu, yamkini lilianza kulalamika kwamba hiki ni chakula gani? Hiki ni chakula gani? Mana ni nini? Kila siku tunakula mana. Ni bora tulipokuwa Misri. Tulipokuwa Misri tulikula samaki. Tulipokuwa Misri tulikula nyama. Tulipokuwa Misri tulikula matikiti maji. Tulikula kila kitu kizuri. Kuna majira ambayo Mungu atataka kukutoa kutoka kwenye utumwa, lakini kuna watu ambao watakapokuona unatoka wataumia, watatamani urudi kwenye maisha ya utumwa. Iko hivi, unaweza ukawa umezaliwa na kukulia kwenye familia ya kimaskini sana, umetoka kwenye familia ya shida, lakini kwa sababu ya kumwomba Mungu na jitihada za kufanya kazi kwa bidii na kufanya biashara kwa bidii na kujinyima, ukaanza kutoka kwenye ile hali ya umaskini. Lakini kuna watu kutoka ndani ya familia yako ama ukoo wako wanaanza kuumia. Huyu mtoto wa fulani amezaliwa juzi, tunamuona. Inawezekanaje akawa na maisha mazuri namna hii? Inawezekanaje akajenga nyumba nzuri namna hii? Inawezekanaje akawa na gari nzuri namna hii? Inawezekanaje? Tayari wao wanaanza kuumia, ndani yao wanasikia maumivu. Kwa hiyo wanaanza kuona tamaa, wanaanza kutamani ni bora wewe usiendelee, ubaki kama jinsi ulivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo wanaweza kutafuta sababu za kutaka kukukosanisha na Mungu wako. Tunaona kwenye andiko hili kitabu cha Hesabu sura ya 11 ule mstari wa 4. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa, wana wa Israeli nao wakalia tena, wakasema, nani atakayetupa nyama tule? Nani atakayetupa nyama tule? Mstari wa 5, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini mstari wa 6 unasema, lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu. Kumbuka, walipokuwa Misri walikuwa utumwani na mateso yao yalikuwa ni mengi kiasi kwamba maandiko yanasema wakamlilia Mungu, kilio chao kikafika mbinguni. Mungu akashuka, akawatazama, akawaangalia, akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu, agano alilofanya na Isaka, agano alilofanya na Yakobo. Akamchagua Musa kwenda kuwatoa mikononi mwa Farao, akawavusha kwenye bahari ya Shamu, akawalisha chakula wasichokijua. Lakini kwa sababu kulikuwa na kundi la watu waliokuwa wameondoka nao kutoka kule kwenye nchi ya utumwa Misri, lile kundi lilikuwa lina wivu. Tumeona kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 na ule mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe, wanyama wengi sana. Mpendwa unayenitazama na kusikiliza ujumbe huu, Mungu amekupa nafasi ya kuanza upya katika mwaka huu 2024. Si kila mtu amemaanishwa utembee naye.
Si kila mtu amemaanishwa uambatane naye. Huu ni wakati wako wa kumsihi Mungu akuonyeshe watu ambao unapaswa kuambatana nao. Kuna watu watakuwa ni vikwazo katika wewe kufika kwenye nchi ya ahadi. Kuna watu watakuwa ni vikwazo katika wewe kufikia yale ambayo Mungu anataka kuyafikia. Nataka nikuambie, msihi Mungu kwa mwaka huu 2024 akupe watu wa kuambatana nao, akupe watu wa kutembea nao. Si kila mtu anafurahia mafanikio yako, si kila mtu anafurahia kuinuliwa kwako, si kila mtu anafurahia baraka ambazo Mungu anakutendea. Wengine wanaumia, wengine roho zao zimejawa na wivu, zimejawa na tamaa. Mwambie Mungu, nisaidie mwaka huu, nijue nani wa kuambatana naye, nani wa kuchangamana naye. Ninaamini Mungu ni mwaminifu, atakusaidia. Naitwa Pastor Elisha Giligili. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo. WhatsApp ni 0763 24 61 56. Narudia tena 0763 24 61 56. Namba ya kawaida ni 0764 600 600, 0764 600 600. Kwa masomo mbalimbali tunalo group letu, tunalo kanisa letu Living Water Online, ambapo tunatuma masomo kwa njia ya WhatsApp. Kwa hiyo unaweza kujiunga katika group letu kuweza kujifunza zaidi masomo haya. Ni mimi rafiki yako Pastor Elisha Giligili, ninakupenda. Mungu akubariki, akupe watu wazuri wa kuambatana nao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaamini atakutendea. Yeye ni mwaminifu sana.
Mungu katika mipango yote, hakika